Niambie umeniitia nini? Sababu umeniweka hapa afu hakuna kitu unachoongea. Umeniitia nini?
Unataka kujua nilichokuitia? Hivi shemeji, hivi una tabia gani? Maana dadangu amekuja amenieleza kila kitu kwamba unamsumbua, yani anakufumania uchochoroni kule, anakufumania na wanawake, mfupi, sijui mrefu, mweusi.
Nyosha maelezo, sio wanawake, sema na pisi. You know what I'm saying? Motherfucker. Sema pisi. Unasema wanawake ni dada yako yule.
Kwa hiyo umeamua kunitukana mpaka Kiingereza sababu sijasoma, unajiona kwamba wewe umesoma umemaliza madarasa yote, si ndio?
Mbona unakuwa unaongea vitu ambavyo havieleweki? Nabadilisha wanawake, muulize dada yako, sijui ndo mdogo wako kwamba ana mapungufu gani mpaka mimi nakuwa na change.
Hivyo una akili timamu wewe? Unajielewa katika wanaume na wewe kabisa unajikuta na wewe ni mwanaume kabisa unajielewa. Yaani unamtesa mke wako.
Yaani mimi sio mwanaume, dada yako amefuata nini? Ama mimi sio mwanaume. Alafu kitu kingine, huyo dada yako ndo mwenye matatizo, mimi wala sina matatizo. Kama swala ni mimi kubadilisha wanawake, shida iko wapi? Wakati mimi mwenyewe ni Muislamu wake wanne suna. Sasa shida iko wapi?
Wewe kipindi unakuja si ndio ulikuwa kiherehere hapo? Nimempenda, nimempenda sababu alivyo. Ulikuwa kiherehere, lakini sasa hivi sababu umemchoka ndo unataka umwache. Imagine wewe ndo ungekuwa mwanamke, alafu yeye awe mwanaume, umfumanie sasa kwenye uchochoro kule kabananishwa. Ungejisikiaje labda?
Kama ana uzuri wa kubanwa acha abanwe. Ila kwa nini kwenye familia yenu mnatoa pisi kama mbovu kama zile? Yaani pisi haieleweki. Ujue nimemuoa ni sijui nilikuwa ni pombe, sijui ni ujue mpaka leo najuta kwamba yule mwanamke aliniwekea dawa. Sababu kuna pisi naona nazo mtaani maji. Mpaka natamani niseme ndio zingekuwa ndo mke wangu. Lakini dada yako hana maajabu. Muda wote anashinda na dera.
Wewe kipindi unakuja si ndio ulikuwa kiherehere hapo? Nimempenda, nimempenda sababu alivyo. Tulikuuliza mara mbili mbili kabisa hapa. Bwana umempenda? Ndio nimempenda.
Ni kweli.
Tukakupa ukaondoka naye.
Nilisema lakini ndo najuta sasa kwa nini nilisema.
Kinachokujutisha ni kipi? Yule si tumemlea yule. Yaani yule kipindi baba yetu si kafariki, yule tumebaki naye. Tumehangaika naye yule mpaka unamuona vile ule mwili wake ule. Tulikuwa tunajitahidi sana kumlisha vyakula ambavyo yeye anapenda.
Weka
Lakini sasa leo nashangaa wewe unaanza tena kumtesa, unataka umpunguze awe mwembamba yule.
Kwa hiyo ndio kakwambia mimi nina matatizo.
Sasa haiwezekani wewe kila siku anakukuta na wanawake, mara ukuta na mweusi, mweupe, mfupi, mrefu. Sasa hatuelewi wewe ni mwanaume wa aina gani. Tunashindwa kuelewa hapo, tunashindwa kuelewa wanashemeji.
Kwa heshima yangu anaishusha, anakuja kunitangaza na nyea mbovu, si ndio?
Kwa hiyo wewe unachoona kwamba yeye unamtunzia heshima, si ndio?
Si ndio? Yaani anakuja kukuambia wewe, si ndio? Yaani kwamba mtoto wa kiume unashindwa kukaa kuangalia unaoa lini, eh? Unakaa kuangalia ndoa za ndugu zako zikoje. Shenzi nini? Unataka upore pikipiki? Shenzi nini?
Wewe unanitukana. Wewe.
Taolewa. Fatuma.
Bwana anasema ndio, kila akinisikia.
Unacheka nini? Unaimba nyimbo zako za kijingajinga hapo unajidai umeokoka. Unaokokaje wewe? Nilijuana na wewe ba, umeokoka saa ngapi? Kilichokufanya uende ukamwambia yule sijui ndo mdogo wako sijui ndo kaka yako kunidhalilisha mimi, umenishushia heshima sana. Mambo ya kunionyesha kwamba mimi napenda sana wanawake mpaka ndugu zako sasa hivi wananiona mimi jao. Na mambo uliyofanya ni ya kishamba.
Kwa hiyo unataka nifanyaje?
Alafu ndugu zako wenyewe ni washamba tu. Kama ule ulionikutanisha naye leo, yule mchumba tu Zuchu, Fatuma. Ila nimempenda mwambie na mlavu na mind ile kino, umeona anavumbiwa hapa. Tamchumu mbele yako.
Juma, acha dharau Juma, nakurudia tena, acha dharau Juma jicho. Acha dharau.
Kutanisha na ndugu zako, oh mimi nadanga sio? Mimi nadanga mimi.
Kwa hiyo unaonifanyia ni nyamaze humu ndani, niumie peke yangu. Wale nilowaambia mimi kwangu ndo kama baba ndo kama mama zangu. Kama unawadharau endelea na dharau zako.
Sasa sikia, oh kama unaona kabisa wale ndugu zako ndo fans wako. Hao ndugu zako ambao unaona wao ndio unawapa wanakupa jeuri. Ndio maana unakuwa na kiburi.
Waambie wakupe mapenzi kama nayokupa mimi, wakupelekee moto kama navyokupelekea mimi, yaani wakushone kama mimi navyokushona mara bo.
Juma, acha dharau. Acha dharau Juma.
Alafu kama mnashindwa kuongelea mambo ya maisha yenu kwamba ile nyumba yenu ya urithi mnaigawaje, mnakuwa mnaongelea mambo yangu mimi. Shenzi, mnataka mpore pikipiki we na ndugu yako. Shenzi ni Fatuma we.
Mimi ndo maana siku zote nasemaga huyu mwanaume huyu jamani, hajazaliwa na mwanamke, katolewa kwa waganga. Ili ni pepo sijui ni nini, Mungu wangu jamani. Sasa kama wewe unajifanya mjanja, endelea na hizo tabia zako. Mimi nakwambia kabisa, hizo dharau hazikufikishi popote. Msanii haribu mudi. Nikata mudi. Sasa nafanya nini hapa?
Uelewi nini? Mimi ndo mwanaume, afu yale yaliyotokea siku ile hayatajirudia kwa sababu mimi ndo defense. Yaani mimi nikikwambia nimepanga, nimepanga.
Tu siku yetu tumeelewana kutoka tu akaja huyo kivuruge wako.
Kwanza yule bwege leo hayupo, na kazi nilizompa na uhakika lazima zimweke bize. Nimemtuma sokoni na nimemwambia sitaki tembele la soko la pili hilo, atafute soko la tatu. Kwa hiyo wale matembele lazima niyajue, unajua. Kwa hiyo lazima atoke nyumbani leo. Na kazi nyingine nimempa ya kwenda kumwagilia bustani zangu. Nimemwambia leo najisikia kuumwa. Kwa hiyo leo ni uhakika. Cha msingi ili kukuhakikishia kwamba yule mwanamke yuko humu, twende tukafanyie nyumbani kwangu.
Sasa baby, unanihakikisha usalama wangu?
Usalama wako na wazazi wako upo hapa, sio wa kwako tu, hadi wazazi wako. Kwa hiyo twende tukafanyie nyumbani ili nikuonyeshe kwamba una usalama.
Sasa baby, afu una mke kumbuka. Afu mwenzako mimi hapa unavyoniona nipo mimi kama mimi. Ukisha kuja kunisababisha matatizo nataka niwe nyumbani kwetu pale wale Maturubai.
Hawe. Yule bwege anakuwaje? Mimi nishakwambia mimi ndo. Sasa leo twende kwangu ndio utajua sauti nilionayo kwa yule mwanamke.
Sasa baby, unajua nini? Unanipenda kweli.
Vipi, kwani umeshawahi kufanya mapenzi mara ngapi? Ili nijue nachukua mafuta ya aina gani. Sababu nyinyi ambao hamjawahi mnasumbua, yale yenye chapa ya mnazi hayawafai. Labda twende na ya kula. Twende basi. Tuwai achelewe kurudi yule, twende. Usiogopee nyumba yako naomba. Sikia, ulikumbuka kubeba mafuta au tutaenda kuchukua? Yale ni chapa ya mnazi. Unajua kwa sababu yale mengine yanachubua ene. Ngoja dakika moja hapo nimwangalie kama yupo. Tulia hapo. Namjuaga analala koroma kama kingwenu, sijui kifaru, sio kingwenu samahani. Oya, hapa yupo, hapa nilipo kapiga hata tatu ndo akaja akifumania, nishapiga tatu kuna leo hayupo. Na mimi nakwambia je, huyu ana machale, yani leo ni kila nitamshukuru.
Wewe, haya haya. Hapo hapo.
Unaona baby, nilikwambia unataka mke wako aniue.
Wewe sikiza, umeona mtoto ananiita nini baby? Umesikia?
Juma jicho.
Ina maana anautaka. Sasa wewe
Juma jicho mume wangu. Jamani jamani, mume wangu wewe, uko nje hujaona manyumba huko ya kufanyia ujinga.
unaona baby, unaona kanavyota, umeona kanavyonigusa, ananipandisha mizuka, nitamuua huyu mtoto.
Yaani Juma hujafanyia uchafu nyumbani kwangu.
Baby, tangulia ndani.
Kwenye nyumba yangu mimi.
Sio nyumba yako.
Atangulie ndani wapi? Wewe unaenda wapi?
Wewe usimpige wewe.
Yeah.
Wewe utaua Fatuma wewe.
Juma, Juma. Juma, mbona unanifanyia mambo ya ajabu sana mwanaume?
Usipige. Tatizo sio mambo ya ajabu. Mtoto kajaa. Afu yeye mwenyewe ndiye kaomba game. Siku ile si nilimwomba afu akaja.
Unanidharau. Unanidharau.
Yaani
Yaani umenidharau bado unaendelea kunidharau.
niache leo nipige.
Juma, wewe unanichukulia.
Wewe usini wewe sasa wewe Fatuma, wewe majirani.
Kwa kila siku
Majirani sipigwi jamani.